Muhimu sana kujua mbinu za kuyatimiza maono yako. Ways to accomplish your vision. Kuna mbinu ngapi za kutimiza maono yako? Ways to accomplish your vision. Kila maono yana mbinu ya kutimiza hayo maono. Hakuna maono ambayo hayana mbinu ya kuyatimiza. Moja kati ya kitu nimegundua ni kwamba mtu unaweza kuwa na kitu kizuri sana, lakini ukakosa njia ya kukipeleka ili watu wakakipokea. Na kwenye maono kitu kigumu zaidi pia ni pamoja na kujua mbinu au njia ya kuyatimiza yale maono uliyo. Kwa sababu kila maono yanakuwa yako limited na time. Kila maono yanakuwa na limited of course na vitu kama viwili. Jambo la kwanza, maono yote yanakuwa yako limited na nini? Time. Alafu pia time kwa maana ya umri wako, kuna baadhi ya vitu ukishindwa kuvifanya sasa hivi hautavifanya miaka 5 ijayo. Umenipata? Kuna vitu ukifail, if you fail now, ukavifanyia mzaha sasa hivi, baada ya miaka 3 utaweza. Lakini pia maono yako limited na nini tunaita association ya watu wanaokuzunguka. Muda na watu wana limit. Muda tunazungumzia uzee, muda tunazungumzia nguvu. Kuna wakati ambao una nguvu ya kufanya kitu fulani. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa ngapi? Wa 10. Lolote mkono wako upatalo kulifanya, lifanye kwa nguvu zako zote. Kwa sababu huko kuzimu uendako hakuna kazi wala shughuli. Kwa kazi na majukumu vyote ambavyo tunahangaika navyo hapa duniani. Kwa tukipita hapa duniani haya mahangaiko hayapo. Kwa lazima muda ambao umepata unaufanyia kazi. Lakini pia maono yanakuwa yako limited na watu. Kwa mfano kuna vitu ambavyo siwezi kuvifanya hapa na wewe. Lakini pia wewe kuna vitu ambavyo hauwezi kuvifanya pia kutokana na aina ya watu wanaokuzunguka. Who surrounds you? Ina maana kubwa sana kwenye maono. Nani anayekuzunguka? Kwa kundi la watu wanaokuzunguka lina umuhimu mkubwa sana kwenye maisha yako, kwa sababu they limit your vision. Lakini pia mbinu gani ya kufikia kile unachokitaka? Hicho ndio kitu cha msingi ambacho nataka kusema hapa. Lazima ujue, mimi nataka kwa mfano, let's say kwa mfano mtu ambaye anataka labda let's say kuwa daktari. Namna gani mimi naweza kuwa daktari? Haya, kwa mfano labda mtu anataka kuwa mchungaji. Mimi napenda kuwa mchungaji. Unaruhusiwa kutaka uchungaji. Biblia inasema atakaye kazi ya uaskofu ataka kazi njema. Lakini unakuwaje mchungaji? Ukisikia mtu anasema I prophesy, na mimi ni mbona mimi sioni? Hawa wanadanganya, hawadanganyi. Lakini how do you become a prophet? Mwingine ukiona waimbaji wanaimba moyo na kuwaka. Mwingine ukiona nimeshika microphone hivi, si mchungaji tu hata nipe nafasi hata dakika 3 na mimi niseme nina hoja moyoni. Sio kitu kibaya. Maana ni tunasema maono yanawaka moyoni, si ndivyo? Nini tunaita? Huduma inawaka moyoni au kitu ulicho nacho kinawaka. The fire is burning. Lakini now the fire is burning, namna gani ya kutoa moto ambao uko nje, uko ndani uje nje? Hicho ambacho kipo ndani yako kionekane nje. Mbinu. Kwa watu wanachokosea ni mbinu. Na hata ukiwa na maono mazuri kiasi gani, lakini ukianza vibaya hauwezi kufanikiwa. Nitakuja kufundisha mambo muhimu yanayoamua ikiwa utaferi kwenye maono au hautaferi. I will tell you. Sikwambii sasa hivi, nitakwambia tunapomaliza. Una mbinu gani? Unataka haya, kwa mfano tuchukulie labda mtu anataka kwanza biashara let's say ya nini? Ya maji, si ndivyo? Si ya maji? Okay, wewe una mbinu gani ya kufanya biashara ya maji? Kwa mfano kuna mtu yeye akafikiria, akatafakari, akaona okay, mimi nitatengeneza maji ya 200 200. Lakini hayo maji ya 200 200 nitayachakata yawe maji ambayo yako na standard inayotakiwa. Lita moja 200, kuna wale ambao wametengeneza zile springs za maji, wameweka visenta, mnawapata? Maana yule mtu amebuni ni mbinu ya kuuza maji na anauza kweli. Anauza sana yale maji. Lakini amebuni mbinu ya kuuza hayo maji. Kwa unaweza ukawa uko na kitu ambacho ni bora kabisa na ni kizuri, lakini je, una mbinu ya kufanya hicho kitu kikaonekana? Okay, leo nilikuwa na media team yangu, watu ambao wanashughulika na social media. Wakawa na ukiangalia nika natazama pale wakiposti kitu kinakuwa cha wanatazama watu 300, watu 500, ikizidi watu 1000 ndani ya masaa 24. Nikamwambia haya, njoni, nataka niwaonyeshe kuposti hapa. Hii kupost tu. Nikamwambia haya, Hii mnaiona? Si ndio mnavyofanya? Ndio tunavyofanya. Ikiweka hapa, fanya hivi, weka hiki, weka hiki, weka hiki. Nikamwambia haya, tunapost, ndio. Haya hapa tunafanya sawa. Tumepost ta. Tulivyoposti ndani ya dakika 10 kulikuwa na viewers wangapi? 700. Ndani ya dakika 10 kulikuwa na viewers 700. Hapo kuna video wao wanaposti labda hata zingine zina hata wiki, hata 700 zingine hazijafika. Zingine ziko 300, zingine zikienda mbali zaidi labda masaa 24 ndio ziko 1000 na ngapi. Ikienda mbali zaidi iko labda 2000. Tumeangalia the topest reach wameifanya ni 4000. Mimi nikamwambia okay, hii ambayo mnai accumulate mnaipata kwa muda mrefu, let me show you tukiwa tumekaa hapa. So mpaka tunaondoka ilikuwa ni kama dakika 12, 13 wanatoka, ilikuwa ni 1000 imetazamwa na watu 1000 na point. Kwani mimi nilichowazidi ni nini? Ni mbinu. Hebu sema mbinu.